Ndugu mzazi au mlezi, ikiwa unapendelea kutumia application ya Smartprepo lakini huna kifaa maalum kama vile simu au tablet au laptop ya kumpatia mtoto wako, basi nitakufundisha namna moja ya kufanya ili uweze kutumia hiyo hiyo simu yako kumpatia mwanao aweze kutumia application ya Smartprepo, lakini wakati huo huo ukiwa umeweza kuzuia huyu mtoto wako asiweze kuingia maeneo mengine ya simu kama vile message au akaweza kucheza magame au kuangalia video. Unachoweza kufanya ni kwamba simu za Android zina kitu kinaitwa pin the app. Namna ya kupin application yako sasa ili siweze kutumika katika maeneo mengine ya simu isipokuwa application moja, utafanya hivi. Hakikisha kwanza simu yako inakuwa ina password. Namba mbili, nenda hapa juu kwenye setting, alafu nenda kwenye hili eneo linaitwa settings, nenda sehemu inayoitwa security and privacy, alafu shuka chini other securities, nenda mwisho kabisa, hakikisha kuna hii function inaitwa advanced, alafu kuna ile eneo linaitwa pin the app. Hakikisha hii eneo imekuwa ticked, iko on. Baada ya hapo sasa utaweza kurudi nyuma na kuingia katika application yoyote ambayo unataka kuipin. Kwa mfano kama mimi nataka ni pin hii Smartprepo application ambayo inapatikana katika smartprepo.co.tz. Inawezekana ikawa ni katika application ambayo inapatikana katika Android ambayo ni Smartprepo app. Sasa unachoweza kufanya ni kwamba kwa mfano mimi nataka ni lock hii hapa ambayo ipo kwenye website, nitaenda kwenye hiyo alama ya Google hapo juu, nitabonyeza, alafu nitabonyeza hii sehemu inaitwa pin this app, nitabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza pin this app, simu yangu itaniambia kwamba ili uweze kutoka katika hii application, kwa sababu sasa imesha lock application ya Smartprepo na siwezi kuingia maeneo mengine yoyote, inakwambia inabidi ubonyeze hiyo mistari mitatu na huo mstari wa nyuma, ndipo simu itakapokuondoa katika application hii. Na itakapokuwa imekuondoa katika application hii, bado mwanafunzi hataweza kutumia simu na kuingia maeneo mengine, kwa sababu atahitaji password ili aweze kuingia maeneo mengine. Basi utasema okay na kukubali. Basi simu yako hii utakuwa umeilock katika sehemu moja, siwezi kutoka. Bonyeza eneo lolote, huwezi kutoka katika application hii, itakubakisha tu hapa hapa. Unaweza sasa ukatumia application yako kama vile kuomba testi ya somo lolote. Unaweza ukaitumia application hii ukafanya mitihani. Unaweza ukatumia application hii kuweza kujisomea kama itakuwa ni vitabu au notes au mitihani ambayo tumeupload. Lakini unaweza ukatumia pia kujifunza mambo mbalimbali. Utaona kuna video mbalimbali tume add. Lakini cha muhimu ni kwamba huwezi kutoka katika application hii. Baada ya hapo, kama unataka kurudi katika maeneo mengine, basi utabonyeza hiyo mistari mitatu na huo mstari wa kurudi nyuma, basi itakuwa imekutoa katika hii application ambayo imekuwa locked. Na baada ya hapo, ili kuweza kutumia maeneo mengine utahitaji password. Karibu sana mzazi, tumia simu yako na mwanao ili aweze kuongeza ufaulu. Karibu sana katika application yetu. Mimi nitatoka hapa katika application. Asante sana.